Steve, kwanza pole kwa matokeo
Yapi?
ya ambayo umeyashuhudia leo.
Sasa mechi ya kirafiki unatafuta mimba? Haiwezekani.
Umekiona kikosi chako dakika 90, niambie mtazamo wako kuhusiana na mchezo wa leo na kikosi chako cha Yanga.
Yanga ni timu bora. Kwanza niwashukuru management, rais wa Yanga, management ya Yanga wamefanya vizuri, lakini kikubwa zaidi wachezaji wetu walikuwa bado hawajajipanga kucheza mechi kama hizi, na tumecheza na Uganda. Uganda kikosi chao ndo hiki kikosi ndo kimeshinda premium ya Uganda, na sisi ndo tumewakutanisha wachezaji wapya. Kwa hiyo sio jambo ambalo unaweza kutegemea matokeo mazuri zaidi, lakini kikubwa zaidi unapoisema Yanga sasa hivi unaitamka Tanzania, unapoisema Yanga unaitamka hata ligi ya Ulaya huko. Yanga ni kubwa mno. Haji ni mshereheshaji wa harusi, ni MC wa maharusi, amekuja kama washereheshaji wengine wa harusi na amelipwa. Kwa hiyo sitegemei na nitaona dhaifu kama kuna mtu atamwadhibu.
Wakina Zambia walitangazwa, lakini yeye hakutangazwa.
Nimesema hivi, amekuja kama MC surprise. Sasa nitashangaa kama mtu atamwadhibu. Haji amekuja kama Haji, amekuja kama MC wa Yanga kama wanavyokuja wengine. Yanga ni kubwa mno. Mimi naangalia matokeo ya leo, timu ya Uganda imeonyesha uwezo wao, haijacheza kama inavyocheza kwamba mechi ya kirafiki, imecheza kama premium. Kwa hiyo naishukuru kwamba wametufundisha sisi wana Yanga kwamba tunatakiwa tucheze mpira wa aina gani. Kwa hiyo Yanga ni kubwa mno. Nishukuru uzinduzi ulikuwa mzuri, lakini nishukuru tumesajili vizuri, na niseme kwamba Yanga hii kwenye ligi hii leo nawaambia, Yanga hii kwenye ligi hii wajiandae. Unajua pweza na ngisi ni vitu viwili tofauti. Kila jambo linabadilika. Leo tumefungwa, lakini tumejifunza zaidi. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba leo hatukutaka, tumeshabikia kuwaona wachezaji wa